Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 7, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Tunaangalia sifa 12 za Yusufu wa Arimathaya toka tarehe 1 ya mwezi huu wa 7. Kupata nafasi rudi vipindi hivi karibu 7 8 nyuma ili uweze kujifunza mambo kadhaa ya kukusaidia kuweza kufanikiwa kiuchumi. Na tayari tumezungumza sifa 8, na jana tulikuwa tunaongea sifa mbili muhimu ya kwamba Yusufu, Marko sura ya 15 inamtaja kama mtu mstahiki, lakini pia inamtaja kama mtu wa baraza, kwa mtu wa baraza lakini mstahiki, mwenye nafasi. Na ni maombi yangu kama ambavyo nimesema jana na kuombea Mungu akupe wakufungulia milango ya kukalia nafasi za kimkakati kwenye eneo lako la biashara. Kama Mungu anakusukuma hivyo, iwe sokoni, iwe ofisini, iwe kanisani, iwe shuleni, kokote uliko, katika jina la Yesu Mungu akupe, akufungulie mlango wa kukalia au kuwa na usemi kwenye nafasi za kimkakati zinazokusaidia kufanikiwa kiuchumi. Ni muhimu sana. Kama unaweza kukalia mwenyewe hizo nafasi, nenda kakalie. Kama huwezi, Mungu akupe nafasi ya kuwa na sauti. Uwe ni mshauri. Biblia inasema kwenye Isaya sura 49 ya kwamba malkia wazao wewe utakuwa ni washauri, utakuwa ni mshauri wao. Wafalme wao wanasema watakuja kwako ili uwashauri. Wewe utakuwa ni baba yao kuwalea. Wewe utakuwa ni mama yao kuwalea. Hiyo ni Isaya 49 inasema milango ikifunguka unakuwa na sauti na nguvu kwa malkia na wafalme wao. Uwe baba yao na mama yao kuwalea. Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Na usidharau hiyo nafasi. Usijifiche kuwa na mahusiano na viongozi ambao wako nafasi za kimkakati. Hakikisha unafanya mahusiano nao kwa sababu ina nguvu katika biashara yako. Sifa ya 9 ya Yusufu wa Arimathaya, Biblia inamtaja kwamba ni mtu alikuwa anautazamia ufalme wa Mungu, akiutazamia ufalme wa Mungu. Na ukisoma ile Mathayo sura ya 27 ambayo tunatembea nayo, mstari wa 57 hadi 60, mstari wa 58, mtu huyo alikwenda kwa Pilato akaomba mwili wa Yesu akapewa ili kuuzika. Akautoa mwili akauzongazonga, akauzika, akauweka katika kaburi lililo jipya lililochongwa. Marko 15 anamtaja ya kwamba huyu si tu alikuwa ni mtu wa Arimathaya, mtu wa baraza, mwenyewe akiutazamia ufalme wa Mungu. Ile mstari wa 43 Marko 15, akiutazamia ufalme wa Mungu. Na hii inatakiwa iwe focus yako. Malengo yako yote kwenye biashara, usipoteze tazamio lako la ufalme wa mbinguni. Fanya kile unachofanya, macho yako yasiondoke kwenye msalaba wa Kristo. Jambo kubwa sana. Haina maana sana ukapata kila kitu huku duniani kama Biblia inavyosema, alafu ukampoteza Kristo. Hiyo ni Marko sura ya 8 mstari wa 36. Marko sura ya 8 mstari wa 36 anasema, kwa kuwa itamfaidia mtu nini? Itakufaidia nini kuupata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Haina maana. Ukishaona kuna biashara inataka kukuletea hasara ya nafsi yako, achana na hiyo biashara. Pima muda wote kile unachotaka kufanya kiuchumi kama hakikuondoi kwenye kuutazamia ufalme wa Mungu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tafuta kwanza ufalme. Ufalme iwe ni tazamio lako, naye akiutazamia ufalme wa Mungu. Katika kila anachofanya anatazamia ufalme wa Mungu. Mithali sura ya 23, Mithali 23 mstari wa 4 hadi wa 5, usijitabishe ili kupata utajiri. Usijitabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu? Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa, yani inaondoka, inapotea kama tai arukaye mbinguni. Mali hujifanyia mabawa. So jua yote hayo ufanyayo, mali isikusababishe ukose ufalme wa Mungu. Ni bora kuingia kwenye ufalme wa Mungu ukiwa maskini kama Lazaro, kuliko ukiwa tajiri kama yule tajiri alafu kaikosa mbingu. Focus yako uwe ni kutarajia ufalme wa Mungu. Yusufu alikuwa anautarajia ufalme. Usiondoe msukumo wako na focus yako kwenye ufalme wa mbinguni. Usiruhusu chochote cha kibiashara kikuondoe kwenye kuutarajia ufalme wa mbinguni. Sifa ya 10 ambayo unaiona ya Yusufu wa Arimathaya, Aliuhifadhi mwili wa Yesu. Aliuhifadhi mwili wa Yesu. Mathayo 27 na ile Marko zote 15 zinasema aliuomba mwili wa Yesu akaenda kuuzika, akanunua sanda kitani safi, akauzingazinga, akaweka kwenye kaburi jipya, akaweka mwili wa Yesu. Aliuhifadhi mwili wa Yesu. Nami nataka nikushauri, unataka mafanikio ya kiuchumi na Mungu aendelee kukufanikisha kwenye biashara zako, hifadhi mwili wa Kristo. Hifadhi mwili wa Kristo. Na unajua mwili wa Kristo ni kanisa. Mwili wa kanisa wa Kristo ni kanisa. Kwa hiyo unatakiwa kujenga kwa mafanikio unayopata kanisa. Unatakiwa kuhifadhi kanisa kwa mafanikio unayopata, badala ya kubomoa kama baadhi ya wengine wafanikiwao wafanyavyo. Kwa hiyo Mungu akikubariki kwa kukupa mali na utajiri, endeleza kanisa na huduma za Mungu. Jiepushe na kiburi na kila kitu ambacho kitakuondolea unyenyekevu na kubomoa mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Tulijifunza kule nyuma viashiria 8 ambavyo nafikiri 8 au 9 vitakavyokuonyesha kama moyo wako bado umesimama kwenye njia sahihi ya mafanikio yanapokuja. Tafadhali pitia vipindi vilivyopita, angalia vile viashiria vikusaidie kusimama, lakini hakikisha unaujenga ufalme wa Mungu. Na kama ambavyo tumesema, kama Mungu akupa mafanikio kwa ajili ya kukufanikisha. Kwa hiyo mwili uje. Watu wengi wanapata mali, wanadharau watumishi wa Mungu, wanapata mali na kwa ndio njia ya kuwanyanyasa watumishi wa Mungu. Wanataka wawe na sauti kuliko watumishi wa Mungu, na hiyo ni kinyume cha Biblia. Shinda hayo kwa kujenga mwili wa Kristo. Tumia utajiri ulionao kudhamini semina mbalimbali. Tumia utajiri ulionao kudhamini mikutano ya Injili, kupeleka Injili. Biblia inasema wapelekweje wasipopelekwa, kwenye Warumi sura ya 10 aya mstari ule wa 17 na kuendelea. Wewe uwe mmoja unayepeleka watu. Kama huwezi kwenda kwenye Injili, huwezi kwenda kuhubiri, tafuta watu, toa sadaka, sehemu ya mali yako, peleka Injili. Jenga mwili wa Kristo, fundisha watu, wawezeshe watu, hifadhi mwili wa Kristo kama Yusufu wa Arimathaya. Yusufu aliuhifadhi mwili, hakuuacha udhalilike. Wangeweza kumuua wakamwacha juu ya mti wakamshusha, au wakamzika kama wezi wengine walivyozikwa. Hatujui walizikwa vipi, hatuambiwi, pengine kiasara sana. Lakini Yusufu alimweka kwenye kaburi jipya, sehemu ya matajiri, akamfunga sanda mpya ya kitani ambayo kipindi kile ilikuwa ni ghali. Hata sasa ukifuatilia, wewe fuatilia watu ambao wananunua nguo zinaitwa za linen, kitani, ni expensive, ni gharama, ni gharama na adimu sana kuzipata linen. Yeye alichukua kipindi hicho akauzika mwili wa Yesu, alihifadhi, akampa heshima anayostahili. Waheshimu watumishi wa Mungu wanaokuhudumia, heshimu kila mtu ambaye yuko katika mwili wa Kristo, waumini wenzako. Tafuta kupeleka injili kwa jinsi ambavyo inakufaa na utaona mafanikio zaidi katika hali yako ya kiuchumi. Mungu akubariki sana. Tukutane kesho tutakavyoangalia sifa nyingine za mtu huyu tajiri wa eneo linaitwa Arimathaya ambaye ni Yusufu. Amen.